Ambavyo unavizingatia kuhakikisha msanii haendi mbele. Tunaona kwa wasanii wengi wanatambulishwa, hatuna haja kuwataja, wapo, lakini kuna level fulani wanaishia, hawafiki kule ambapo labda wenyewe walikuwa wanaona. Lakini wewe kila msanii kupitia lebo yako hakuna ambaye ameishia katikati. Ni vitu gani vya kipekee ambavyo unafanya tofauti na wengine ambao wanavifanya?
Nashukuru. Unajua kiukweli, kabla ya kuanzisha lebo, kwanza kutengeneza, kujua nia yako thabiti ni ipi, kama nia ya kuwasaidia vijana au nia ya kujisaidia wewe kupitia vijana. Kwa sababu unasema nasaidia watu, kumbe au lengo la kusaidia unataka kutumia kujibrand wewe mwenyewe. Lakini nia kwanza thabiti ya kuona kwamba mimi lengo langu bwana, nilipofika hapa siwezi kusema nimefika mbali, lakini nafikiri mimi kutoka mtaani hapa Kenya nasaidia watu wengi wafike. Kiacha hivyo pia najua Wasafi ilipoanzishwa inawezekana kutengeneza nguzo, ya Wasafi, kwa sababu ili mtu afike inahitaji michango tofauti tofauti, mawazo, mchango wa kihali na mali. Kuna nguzo Wasafi, kuna nguzo kuna Tale, kuna Fea, kuna Salamu, kuna makampuni tofauti tofauti ambayo wanachangia mawazo, kwa sababu unajua muziki ulivyo ni mawazo tofauti tofauti kwenye kushauriana kipi kinafaa. Baada ya hapo ushapata wasanii wazuri, kuna namna ya vitu pia kuelekezana. Unajua wasanii wengi sio wanajua kuimba, wanajua kuimba, ila kuna mtu kuimba na mtu kutoa hits. Kuna techniques ambazo sio kila mtu Mwenyezi Mungu ambariki anaweza kumpa mtu mbinu na namna ipi inaweza kuwa rahisi wewe kufanikiwa. Lakini ukiacha hiyo pia tunayafanya sijui uwekezaji na nini, lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mpango wa kila kitu. Inawezekana ukawa na uwezo umeweka, si una timu ya watu, wasanii wazuri, ukawajifanya mwenyewe unawafundisha vizuri, lakini Mwenyezi Mungu asipokunjua na kukubariki waendelee na kwa ngumu sana. So sio kusema tuna akili sana, lakini tutashukuru baraka za Mwenyezi Mungu na tungeni mtu safi anaiona kwamba bwana, sisi tamaa yetu kama vijana, kwamba tunawezeshaje vijana wenzetu wengine mtaani nao waweze kujikomboa kimaisha. Tufaidika sasa tunaona Rayvanny anafungua lebo, na maana kwa kupitia sasa sisi tulipoanza imetengeneza na watu wengine nafasi na nitoe wito kwa vijana wengi waende kuapply na kuonyesha uwezo wao, kwa sababu sasa hivi pia inahitajika wasanii ili waweze kusaidia. Sasa nimeanza mimi, nimewezeshwa na viongozi wangu, viongozi wakasema tufungue lebo sasa kuwasaidia watu wengine. Ikafika na wasanii sasa nao wanafungua lebo kuwasaidia watu wengine. Nia inatakikana. Nafikiri kutumia nia katika kuwasaidia watu na sio kutumia watu kujisaidia. Yeah.
Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulii mpaka uhakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanyia brush. Na tunawashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo mmetupa ni makubwa sana, na sisi tunajitahidi kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kweli kweli. Siwezi kusema kikuwa imara, lakini najua wakati mwingine bana sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tuwe kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema inapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tukawapa vijana wenzetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu. Sasa mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini mtu anaamini na hivyo, lakini sasa hebu tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazozidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wana muziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, alafu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kuna unapoweka flexibility Sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sio fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio ifanye nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tumepanda, ndio maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya, naona kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa mimi langu ni hilo tu maana. Asante.
Okay.
Kiwango kimeshuka kidogo, champagne mbili, sijui whisky mbili, sijui moja, kitaeleza vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Tuko katika meza milioni 3, kuna meza ya milioni 1, toka meza ya milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Tunaheshimu na tunafahamu kwamba mtaani kuna mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawezi kuafford kulipa 50,000, lakini nao tutawafikia. Wacha Mlimani City tukawafikia wale watu ambao tuwafikie mara kwa mara, tukailaunch pale, alafu kutoka huko sasa vitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti. Ombi langu kwa Tanzania, kwa vyombo vya habari, kuendelea kusupport album ya Mbosso, albamu yake ya kwanza, mapokezi yake kiukweli yamekuwa makubwa, waendelee kuisupport. Lakini pia tuwaile pia baada ya hapo itaenda katika mikoa tofauti tofauti, so washirika wa kwenye mikoa mbalimbali wakiwa wanataka kushirikiana na tour hiyo tunawakaribisha. Siongee sana, kama utaniruhusu, na mkubwa Forbes Time amefika, pengine labda nimkaribishe Mbosso azungumze, baada ya hapo tukuja Gustavo na watu wengine kuzungumza namna excitement zao ziko vipi na watu wamejiandaje. Lakini tumewaalika wasanii wote walioimba katika album, tutakuwa nao na zile nyimbo zote zitaimbwa pale na watu washirikisho. Asanteni sana, tupate bahati tena nitakuja tena. Bwana Yesu karibu sana.
Sasa nitazungumza nini? Eti mnaniona kweli hapa? Au nyumba ya kidogo? Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuwepo hapa muda huu, maana pengine mlikuwa na mambo yenu mengine ya kuyafanya, lakini mkaona ngoja mje mtusikilize kama familia ya WCB Wasafi tuna jambo gani. Jambo linanihusu sana mimi, japokuwa linatuhusu kwa wote pamoja na nyinyi pia. Uwepo wenu hapa tayari tumedefine maana ya mapenzi, ndio maana mpo hapa. Hii ni tayari ni definition of love. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja hapa pia. Sitaki kuwa mwongeaji sana, maana vitu vingi vishaviongea Bwana Nasibu Abdul, bosi wangu. Nashukuru viongozi wangu wote ambao kwenye meza hii. Nashukuru wasanii wenzangu, nashukuru producers wote ambao tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa kufanikisha albamu yetu ya Definition of Love. Asante mashabiki wote ambao wanasikiliza nyimbo zote, wamechagua, kila mtu ana nyimbo yake, mwingine anapenda nyimbo zote. Hiyo tayari ni maana ya mapenzi. Nimejiandaa vizuri sana kuhakikisha naenda kufanya kitu kizuri Mlimani City tarehe 20. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha na naahidi sitawaangusha. Asanteni sana, naomba nikaribishe bosi wangu Taita.
Asanteni sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kwa niaba ya Wasafi Lebo tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunashukuru pia kwa vile ambavyo mmeweza kutusaidia kusimama na career ya Mbosso kwa awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa safari yake na Yamoto Band, awamu ya pili ni hii kama ya solo artist.
Tunawashukuru sana.